Yaninogesha na mapenzi matamu.
Wangu, karibuni tena katika channel yangu. Niliambiwa niwe naongea lugha moja. I got a comment niwe naongea lugha moja. It's not easy, lakini nitajaribu. Leo nataka kuonesha jinsi ya kupaka makeup ambao unakuwa inspired na superstar yoyote. So mimi nikachagua Lulu, and so let's get started. So unapoamua kufanya muonekano wa superstar fulani, lazima ujue baadhi ya vitu ambavyo vitakufanya na wewe uachieve huo muonekano. For example, eyeshadow, ujue ni eyeshadow gani amepaka, lipstick gani amepaka, amepaka highlight gani, vitu kama hivyo, ameweka nywele gani. Ukiweza hivyo vitu ndio unapata muonekano. Let's get started. Mimi nimetafuta mtu ambaye anaendana uso na Lulu, so Lulu ni mrefu kidogo, and so nimeona yeye anafaa. Nyusi zangu, lakini I won't show every step ya kuchora nyusi kwa sababu nimeshawekea video ambayo inaonyesha jinsi ya kuchora nyusi step by step, yani step ya mwanzo hadi mwisho kwa urahisi kabisa, ambao I think ile video ina kama dakika 4 tu, na hiyo dakika 4 ni kwamba nina maelezo yapo humo, lakini it's very easy. So yeah, nikimaliza nitaweka concealer yangu kama kawaida. Unavyoona nimeshachora nyusi baadhi ya huko, and tip nzuri kabisa ya eyebrows ni kama umechora vibaya au kama hazijalingana. Kama hapo unaona zilikuwa hazijalingana, ya huku ilikuwa kama vile iko chini kidogo, ya huku ilikuwa kama vile iko juu kidogo. Kwa hiyo concealer kazi yake itakuwa kama vile itakuwa inaenda kuziweka zote ziwe sawa. And yeah, and mind you, unapokuwa unapaka concealer iblend hadi kwenye jicho, maana tutaitumia hiyo hiyo concealer kama base muda ambao tutakaokuwa tunapaka eyeshadow yetu. So yeah, kama unavyoona hivyo, usisahau kublend as blending. Nimeambiwa nisichanganye lugha. Okay, usisahau kublend. Hivi kublend kwa Kiswahili nini? Usisahau kusawazisha. Usisahau kusawazisha because you see that, unaona kabisa. So mimi makeup niliochagua ya Lulu, nimeona kwamba kwenye eyeshadow yake huku kwenye kona ameweka brown, so nita dip kwenye rangi ya brown, hiyo rangi ya brown nita dip, afu nitaweka, I mean nitapaka huu upande wa kona ya jicho, sababu kama ukiangalia vizuri mwanzo wa ile picha ya Lulu, eyeshadow yake ndo huku kama I mean brown and mwanzo kama vile gold. So yeah, ndo nimwambia guys, unapotaka kuachieve muonekano wa superstar yoyote, nimeweka black ili nipate giza kidogo kwenye jicho. Okay, tuendelee. Unapotaka kuachieve muonekano wa superstar yoyote, hakikisha unajua hizo tips za jichoni kapaka kitu fulani, mdomoni kapaka kitu fulani, amevaa nywele gani, accessories kama hizo. Yaani ndio unaweza ukapata ule muonekano unaotaka. So baada ya kupaka nitachukua hiyo rangi ya gold. Rangi ya gold ndio nitaipaka pale. Mimi napenda kutumia kidole. Sijui, for me it's very easy kublend. Jamani, kutumia lugha moja sio rahisi. Okay. Kwangu ni rahisi sana kusawazisha, as you can see. Yaani naona kabisa ninavyopaka, yani rangi inang'aa kama ninavyotaka. Naona kama nikitumia brush nanili hiyo glitter itabaki kwenye brush, kwa hiyo kwenye jicho haitokuwa imekaa yote. So kama mnavyoona, yeah. Baada ya hapo tutapaka foundation. If you are still watching, kindly pause and comment something nice. Kama bado unaangalia hii video yangu hii, tafadhali stopisha kidogo and then comment something nice. Aya, ukishapaka foundation hakikisha unapaka hadi kwenye shingo, ili kama kuna tatizo in case hutoweza kumatch vizuri uso wako na shingo, foundation ambayo utakuwa umepaka kwenye shingo itakuwa ita balance, itasaidia ule muonekano wa uso uendane na wa shingo. In case. Na huyu dada nimempaka kwenye shingo kwa sababu kuna madoa fulani ukiangalia vizuri anayo. Mimi nimepaka in order nizibe kidogo hayo madoa. So yeah, na kama una tatizo lolote kwenye shingo, you can do it. Baada ya hapo nita blend. Guys, nimeshawekea video inayoonyesha jinsi ya kupaka foundation, jinsi ya kublend foundation kama hivyo. So ni wewe tu. Nitawekea link kwenye description box. What is description box in Kiswahili? Nitawekea link. What is link in Kiswahili? Anyways, mimi siwezi kuongea lugha moja maana kuna baadhi ya maneno huwezi kuongea tu kwa Kiswahili, ni magumu. So nitawekea link kwenye description box. Utabonyeza tu jinsi ya kupaka foundation, jinsi ya kupaka wanja, and hapo kitu unachokifanya hapo ninafanya highlight and contouring. Pia nitawekea link ya kufanya highlight and contouring, jinsi ya kupunguza uso kama unavyoona hapo. So yeah, we want to turn this girl awe Lulu. Jamani, nataka nibadilishe dada awe Lulu. Nasahau kuongea. Anyways, kama bado unaangalia hii video, please give a video a thumbs up. Ipe hii video like, usisahau kucomment something nice. And kama hujasubscribe, please do. Yeah. Wakati tunasubiri poda yetu iwe ina bake, tunapaka lipstick. Lulu amepaka lipstick mbili, maroon na nyekundu. Kafanya ombre lips. So lips zetu zinakuwa kama hivyo, na kama hujui jinsi ya kupaka lipstick mbili, pia nitakuwekea link katika description box. Usijali, nipo kwa ajili yako. Kwa hiyo ndo hivyo. Baada ya hapo naona kama powder yangu imekaa vizuri, nitaitoa. Then kinachofuata tutapaka glow kit. Hiyo hapo ni glow kit ya Anastasia. Unapaka kwenye cheekbones, hapa kwenye mashavu, hapo ninapopaka hapo ndo sehemu ya kupaka highlight. Unaona the way it glows. Lulu kapaka, si tutamwiga Lulu. Si, we are inspired. Si tunamwiga Lulu. Then tukishapaka ya highlight unapaka kwenye cheekbones. Ukimaliza kupaka kwenye cheekbones unapaka kwenye pua. Let's wait. Yeah, unapaka kwenye pua. Hiyo inasaidia pua izidi kuonekana, yani izidi kuonekana kuliko kitu chochote. As you can see, do you see that? Pua inaonekana kama ya Msomali. Ukiangalia mwanzo wa video, huyu dada hana pua ya Kisomali, pua ya Kihutu tu kama yangu. So yeah, but power of makeup. Then tunapaka highlight juu kidogo ya lips ili tudamsh. Yeah, kama hivyo. And so this is the end of my video. Huo ndo mwisho wa video yangu. Mimi naitwa Munno. Kama huja subscribe na kuomba ufanye hivyo. And kama wewe ni subscriber mpya, asante sana kwa kuungana na mimi. Hujachelewa, hujakosa vingi, na kuwekea kila kitu kwenye description box. Asante sana, I am so much thankful. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaangalia hii video, just know kokote ulipo. And kama hamna mtu aliyokuambia today, you are doing amazing, darling. And God bless you. Thank you. I'll see you guys on my next video. Bye.